Halo, halo watu wangu wa mjambo. Leo hii niko kaunti ya Kilifi, nimetembelea mama mmoja ambaye anatafuta kiti cha women representative ambaye anaitwa Dr. Chizi. Muda ambao si mrefu sana nitakwenda kukutana naye, tukae naye atupatie manifesto yake, jinsi atakavyofaidi wakazi wa Kilifi wakati atapewa nafasi kama women representative. Kwa hivyo usiende mbali, kaa karibu, ndio wakati nitakuwa nikiongea naye ukaweze kumsikiza, usikie kama anaweza kwa hiyo nafasi ya uongozi, usikie yale maendeleo atakuletea wakati utamchagua. Uchaguzi itakuwa ni yako. Yeye chake ni kukuomba kura na umsikize sera zake akuuzie. Kama utamkubali basi mpe, kama utamkubali atuachie Mungu. Kwa hivyo wakazi wa Kilifi, msikae mbali, niko njiani naye. Jinsi nilivyokuwa nimewaelezea, leo hii niko kaunti ya Kilifi, nikawaambia tutakwenda kuongea na mama ambaye atajitambulisha kwa majina yake, atuweze kutuambia ni kipi haswa anahitaji kwetu kama wakazi wa Kilifi, na akishatuambia ni nini ambacho anahitaji, arudi atupatie manifesto yake. Mimi kama ninavyomjua mama, nimekaa naye miaka nyingi, na mama amekuwa ni mama mpenda amani, amekuwa ni mama mpenda wageni. Hivi mnavyoniona, nilipokuja kwake sijazuiliwa na yeyote, nimeenda straight kwake, amenikaribisha vizuri, na hata miaka ya nyuma ni yeye alikuwa ananitibu. Kwa hivyo kama mama yeye mwenyewe anaweza tibu ugonjwa na yale mengine, so bila kuharibu wakati, wache tuende kwake mama atuweze kutuambia haswa ni nini anachokihitaji kwetu. Mama, hujambo?
Sijambo.
Karibu sana.
Asante sana.
Yeah, so unaweza ongea na wakazi wa Kilifi ukawaambia hoja zako zote.
Asante sana. Kwa majina naitwa Josephine Chizi Bebora. Mimi ni mzaliwa wa Rabai Sub County Mazeras, na mimi ni muuguzi ama nurse, ingawaje sasa mimi ni daktari hapa. Nimefanya kazi ya udaktari miaka 35 na nimeona magonjwa mengi na matatizo mengi ya kiafya, lakini pia nimeona matatizo mengi zaidi ya yale ya kiafya katika jamii. Ndio sababu nikasema wacha nisimame kiti cha kisiasa niweze kudunga sindano yale matatizo yaliyo huko katika vijiji ili tuyapone.
Okay.
Naam.
Na labda niko na swali.
Yes.
Yaweza kuwa ni mara yako ya kwanza ama umewahi jaribu tena?
Hii ni mara ya tutasema ya tatu.
Okay.
Manake 1997 nilisimama kama kansela.
Cancer. 97.
Lakini mchujo wa ODM haukuwa mzuri hapa, ilikuwa ni the bigger Kaloleni constituency.
Okay.
2013 nilipumzika kidogo. 2017 nilisimama the same position, women representative Kilifi County, na nikawa nina tiketi ya KANU.
Okay.
Sikufanikiwa, lakini nilipata kura za kutosha.
Okay.
Naam.
Lakini raundi naona utafanikiwa.
Raundi hii nitafanikiwa.
Okay.
Nina imani.
Labda unaweza kumbuka ile mwaka ulipita.
Nilikuwa position 5 out of 9 as candidates na nilipata kura 12,000.
Okay.
Naam.
Congrats. Hiyo mwanzo ni kura mzuri kwa saa hii tukikuongezea zile ambazo tuko nazo ambazo hatukupiga wakati ule, naona utapita na asubuhi.
Nitapita na asubuhi.
Okay.
Inshallah.
Na labda utufafanulie kwa ufupi ile manifesto yako kulingana na vile umeipanga.
Naam. Manifesto yangu venye nimeipanga, nimeona shida kubwa sana katika kaunti yangu ni elimu. Na katika utoaji wa msaada wa kielimu nilikuwa ninataka kuifanya kidogo tofauti na vile wenzangu wanafanya.
Okay.
Sasa katika utoaji wa basari wa wanafunzi ninakuta watu walipewa bursaries form 1 na form 2, form 3 ikakatika. Ilipokatika watoto wakabaki nyumbani, wakaitwa dropouts. Kwa hivyo ile basari aliyopata form 1 na form 2 it has gone to the drains.
Okay.
Ama imeenda baharini, imetumbukia huko kwa maji. Haikusaidia, and that is waste of government funds. So nikaja nikafikiria, nikaona ikiwa tunataka kweli tusaidie elimu katika Kilifi County, ni mimi kama Josephine Chizi Bebora Nikiingia katika hiki kiti cha uongozi, nikiamua kuchukua mwanafunzi, nitamchukua kutoka form 1 mpaka amalize college na nimpeleke kwa mzazi kama amepata kazi.
Ngoja. Umesema utakuwa ukichukua kutoka elimu ya chini unampeleka hadi elimu ya juu. Aha.
Ninamlipia school fees kupitia ile National Government Affirmative Action Fund, full sponsorship ya the whole year.
Ehe.
Ninalipa hiyo term ya kwanza mpaka term ya tatu, na mwaka wa form 2 hivyo na form 3 hivyo hivyo mpaka amalize form 4.
Okay.
It is better nichukue watoto wachache hata kama ni watano kila wodi, lakini nihakikishe ile elimu yao nitaikamilisha hadi university.
Okay.
Watoto wengi wanaanguka mitihani form 4 si kwa sababu ni wajinga. Most of the times wanakaa nyumbani wakingojea school fees, wamerudishwa.
Okay.
Ni kwa sababu ya upungufu wa fedha na umaskini ambao ni mwingi katika kaunti yangu.
Okay.
Naam.
So wakazi wa Kilifi, umesikia mama jinsi anavyowaambia kuhusu elimu. Kama utakuwa umeingia kwa mikono yake, mmemchagua kama women representative, watoto wetu watasoma. Umesikia ameahidi ya kwamba atakuwa akichukua mwanafunzi kutoka chini hadi juu. Inasema kutoka chuo kile cha hapa chini primary, anaenda high school, anaenda university ama college, na hakikisha umepata kazi.
University ama college. Na hakikisha amepata kazi. Naam.
Hakuna chochote wala ongo itakuwa inachukuliwa kwa Dr. Chizi ili akufanyia yale yote. Ni wewe kama mkazi wa Kilifi uingie mfukoni uende umpigie kura. Mama, mambo ya hospitali namna gani?
Naam. Hapo napo niko na agenda nzuri. Katika preventive medicine ambayo inachukuliwa katika level 1 ya healthcare, ambayo hiyo imebebwa na hawa wanaitwa CHVs ama Community Health Volunteers. Hiyo ni kiwango cha chini cha huduma ambacho kimedharaulika kivyangu mimi kwa sasa, lakini nataka kuwainua CHVs kwanza kitaaluma, waweze kupata trainings na pia waweze kupata hata kama si mshahara, lakini waweze kupata allowances.
Okay. Okay.
Tunapowasaidia hawa kupata zile allowance, watakuwa na nguvu zaidi ya kutoka na kuenda kufanya hiyo preventive medicine. Licha ya hivyo, kuna sekta ambayo ni very sensitive ya wamama wajawazito na kuzaa. Inahitajika hawa level 1 wanapoenda katika huduma zao wawe na kits ama wawe wamepewa pia ile ufahamu ya kwamba in case ukienda kule kijijini upate mama amezaa na ana condition ambayo inaitwa PPH ama postpartum hemorrhage, ambayo ni kwamba mama amezaa na anavuja damu sana, waweze kudeal na hiyo problem.
Okay.
Maana hiyo problem zaidi huwa mama akizaa wakati mwingine clots zinabaki kwa uterus. Waweze kupewa ufahamu ya kwamba just a simple massage kuexpel zile clots inaweza kumkinga huyu mama na kumwokoa kutokana na kifo.
Okay.
Pia kuna sindano ambayo huwa tunadunga kina mama wakishazaa inaitwa ergometrine. Lakini kuna tembe pia za ergometrine ambazo hawa CHVs wanapaswa, mbali na kuenda kugawanya tembe za matende na za minyoo, wanatakikana pia katika kiti yao wapewe hizi tembe za ergometrine kiasi. In case wakienda kule wakute mama ana retained placenta ama ile nyumba ya mtoto imesakama imebaki, anaweza kummezesha yule mama ile tembe, bado akapalpate hiyo tumbo na ile hatari kwa yule mama ikawa itaisha.
Kidogo mama, kabla hatujatoka hapo, ya kumekuwa na hii matatizo ya bima ya afya.
Naam.
Ukiangalia kama NHIF saa hii ukiangalia zimeanza kuleta shida sana. Sijui kwa mpango wako umeiweka namna gani ndio usaidia wakina mama.
Hata kwanza kuna hii program ya Linda Mama ambayo imesaidia sana, lakini kunahitajika kuwe na hamasisho. Kuwe na hamasisho, yani watu waelezewe hata kama ni door to door ya kwamba kuna hii NHIF unaweza kata 500 kiwango cha chini kabisa kila mwezi, ambayo itakusimamia na inakusimamia hata kwa X-rays siku hizi hata kwa cancer treatment, kwa treatment ya kusafisha damu wakati wa magonjwa haya ya figo, ama inaitwa dialysis.
Okay.
Kwa hivyo watu hawana ufahamu. Kwa hivyo kunahitajika kuwe na hamasisho. Na mimi niko tayari na tayari ninafanya hivyo.
Okay.
Ninapoenda kwa kampeni zangu, siongei tu siasa peke yake, ninawahamasisha jamii ya kwamba kuna mipangilio ya kiserikali.
Okay.
Na hata katika hii program ya baba ambaye ni Raila Amolo Odinga, anasema kutakuwa na Baba Care, ambayo hiyo pia mimi naisupport sana.
Baba Care.
Naam.
Okay. Sasa tutoke pale tuingie upande wa mazingira. Umefanya juhudi gani haswa ambao unaweza ambia wakazi wa Kilifi unataka kutengeneza mazingira yao? Ukiangalia kama huku minazi ni mingi, ukiangalia mapapai naona iko, yaani kila nikiona huku ni mazingira mazuri ya miti. Labda umepanda hizi miti ili wahimize wenzako kupanda ama namna gani?
Hapa kwangu. Asante sana. Mr. Mwanzia David.
David. Yeah, David.
David. Mimi ninataka kuwa mfano. Ukiangalia hapa kwangu kweli nina mipapayu, nina miti mingi, nimepanda na ninapanda kwa sababu ninapenda mazingira. Si unatuona hata sasa tumeketi nje kwa kivuli cha mti.
Hivyo ndio naona sasa.
Na ninawahimiza wenzangu pia waweze kupanda. Huwa ninatembea makanisani, nikienda kwa ibada, baada ya ibada huwa ninawapatia pia maelezo kuhusu mazingira.
Okay.
Ninashukuru kwa sababu niliteuliwa na Bwana Kingi and I am a gazetted member wa County Environment Committee wa hii Kilifi County.
Wow.
Tumetembea mpaka Magarini kuhamasisha wale wenye mashamba yenye yanavunwa hii sand ya kujengea, ya kwamba baada ya kuharvest sand waweze kupanda miti.
Wow.
Yeah. Na wana nurseries pia specific za kupelekea hata wakulima wengine waweze kupanda miti baada ya sand imekuwa harvested.
Hiyo ni kazi mzuri. Ehe. Okay. Mimi naona hata nikitoka hapa ni kama utanitafutia miti miwili at least niende nikapande kwangu. Nikuwe nikisema hii ni chizi alinipa ama namna gani?
Baba utapata bwanangu, utapata.
Okay. Sasa tutoke pale twende mambo ya barabara. Najua ukiangalia saa hii huku barabara ni shida huku.
Umeniona.
Ukiangalia ile mimi nikiona tarmac ya kwanza niliona na Mombasa Highway na Mombasa Nairobi Highway. Ile ingine ni ya Kaloleni. Tukiingia hizi dogo dogo za kuingia na huku hakuna. Ukiangalia sehemu kama Nairobi, ukiingia zile za huko ndani ndani, Kangundo Road wapi ni tarmac. Ukiingia sehemu za Ukambani, unaona hii ingine ya Matuu. Kuna magavana wamefanya kazi wakisaidiana na ma women representatives, county directors ama officers wamefanya kazi mingi sana, lakini huku bado naona hiyo kazi haijafanyika. Unaweza ahidi nini wakazi wa Kilifi kuhusiana na barabara?
Kusema kweli barabara zimejengwa specifically sehemu za Malindi na Kilifi. Kidogo gavana amejaribu upande wa mabarabara, lakini bado hatujafikia kile kiwango ambacho kitakuwa ni kiwango cha kuridhisha mwananchi. Unakuta barabara ile ya Ribe pale kuingia Ribe High kuenda mpaka Bondora. Kutoka Bondora kuna barabara nzuri, juzi nilikuwa nimepitia barabara ambayo inaweza kufikisha Mtwapa within 1 hour, lakini bado haijawekwa tarmac.
Unajua mama,
Na sasa nitakapoingia mimi pamoja na wale watakaokuwa wamechaguliwa pamoja nami, tutaketi pamoja tuangalie ni barabara zipi ambazo tutaanza nazo, kwa sababu kweli hiyo barabara ambazo juzi nilipitia haiko katika hali nzuri. Hiyo ya kutoka Bondora kuenda hadi Kambe, kutoka hapo tulienda mpaka Chasimba, Chasimba mpaka Mtepeni, ilikuwa haiko hali ya kuridhisha.
Ni kweli. Hizo barabara hata mimi nimepita pita. Hata ukiangalia nikija nimekuja na lip kama ile mnaitanga haina ama ni hyena. According to you. Sawa. Sasa hiyo ni kati ya hizo barabara kuna moja nilienda nikaanguka na pikipiki kule. Na inasumbua sana vijana wa mapikipiki. Wanasumbuka sana na hizo mabarabara. Lakini nina uhakika ukipata hii kiti utashughulikia hiyo barabara haraka iwezekanavyo. Na hata ikiwezekana usingoje uchaguliwe, unaweza anza kazi sasa.
Nitaungana mkono.
Kwa kale kadogo Mungu amekujalia, ukienda pale hata ukienda kupiga kelele kule ukiwaambia tunataka barabara ziundwe, utakuwa umesaidia sana. Halafu tuingie upande wa vijana.
Vijana unaweza waahidi nini? Angalia vijana wengi hawana kazi, vijana wengi wamekaa manyumbani na wamesoma. Ehe.
Katika ile fund ambayo nitapata, nitazingatia sana kuboresha biashara za vijana, na wale ambao wana nia ya kuanzisha biashara nitawasaidia.
Mm. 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 Okay.
Kukitokea vacancies, nitakuwa mstari wa mbele kupeleka vijana wangu, kwa sababu ukiwa umechaguliwa na umepata kile cheti, wewe unaitwa women rep, una sauti, una sauti, unaweza kuingia sehemu nyingi, unaweza kuingia pia kwa embassies ukatafutia vijana wako mambo ambayo yatawainua kimaisha.
Mm. Mhm. Okay. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Yes. Mm.
Lakini nikiwa hivi kama daktari tizi, ukija hapa mimi nitakutibu, kama una pesa, kama huna mimi nitakutibu, lakini mambo mengi zaidi nitakuwa siwezi.
Mm. Ehe. Mhm. Mm.
Ndio sababu nikaona nisimame ili nipate uwezo zaidi wa kufanya mengi zaidi.
Eh. Yes.
Mengi nimefanya over the 35 years, mengi nimefanya
Eh. Mm. Mm.
katika jamii.
Mhm.
Nimekuwa chair lady wa hospital Rabai, nimekuwa board member wa mashule mengi, nimefanya mengi ya jamii ya kujitolea, lakini nataka nifanye mengi zaidi.
Mm. Mhm. Ehe. Mm.
The other day nilikuwa kule upande wa Bamba, nilitokwa na machozi hivi nikiangalia ng'ombe zikifa.
Mm. Mhm.
Nafikiri uliangalia katika Facebook wangu.
Nimeiona, nimeipata kwa nini yako.
Ng'ombe zinakufa, wamama hawana hata maji ya kupikia.
Mhm. Ehe.
Je, ya kuoga watatoa wapi?
Kweli.
Eh?
Hapo kuna shida.
Yaani achetu adzonda, achetu adzonda kwa kalala, anachesa mitsarani.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani wanakesha pale wakichimba mashimo, maji yakusanyike, saa 8 za usiku wako pale, wanachota wakiweka kwa ndoo, ikishajaa kwa ndoo wanamimina sasa kwa ule mtungi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Unaona hiyo ni shida ngapi?
Shida. Hiyo ni shida kubwa sana.
Hawa wakina mama wamekuwa disorientated psychologically, physically, emotionally, wametwangwa kabisa na hizi shida, mpaka mtu kufikiria atafanya biashara gani ya kusaidia jamii hawezi, kwa sababu maji ndio imekuwa priority.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Okay.
Shida ya maji pia hiyo nitadili nayo head on.
Mm. Okay.
Yep.
Kuna shida ingine kubwa imekuwa katika Kilifi County. Wasichana wetu wamekuwa wakiharibika wakiwa wadogo wadogo, lakini sasa nashukuru Mungu na wale viongozi wako at least wamekaza kaza kidogo. Na wewe sijui ukiingia utawezaje kukaza kamba zaidi upate wasichana wetu watakamilisha elimu, watakuwa kwenye ile kiwango wale wanawake wengine wa Kenya wako.
Mimba za mapema zimeletwa na hali ya umaskini na uchochole ulioko hapa katika kaunti yangu, na zaidi hata wale wanaopachikwa mimba ni wale school dropouts, si wale wa shule ambao wako mashuleni, wale school dropouts ambao wamebaki manyumbani.
Ehe. Mhm. Ehe. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Anapata kijana wa bodaboda mwenye akipiga piga raundi mbili tatu amepata 250, anamgawia kamia, aenda akanunue mfuko wa unga kule kwao kwenye na matatizo hapo.
Mhm. Mm. Mhm.
Kesho atampa, kesho kutwa atampa, baada ya siku 4 5, hata kuku ukimrushia mahindi, ukimrushia mahindi, ukirudi nyuma si utaingia kwa nyumba, ukiingia kwa nyumba si utamshika.
Mm. Mhm. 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 Kabisa utachinja.
Basi wasichana nao wanafanywa hivyo hivyo.
Mhm.
Na jambo ambalo litawezesha ili hizi mimba zipungue za mapema,
Mm. Mhm.
full scholarship to our students.
Okay.
Full scholarship ile ambayo nimeanza kuitangaza hapa, full scholarship.
Full. Hilo ulianza nayo. Ehe. Mm.
Mtu akianzishwa kulipiwa form 1 alipiwe mpaka form 4, mpaka university, mpaka college.
Mm. Mhm.
Hapo utakuwa ile msichana umempa ile challenge, changamoto ya kwamba ikiwa mimi nalipiwa basi si nisome na ni achieve kitu na nikiachieve kitu niwe mfano kwa wenzangu, unaona.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini kama wewe umemlipia first term, second term, third term, form 1 hiyo,
Mm. Mm. Mm.
form 2 ukifika namwambia ah, mwaka jana nilikusaidia, acha nisaidie wenzako.
Mm.
Sasa huyu umemweka wapi? Eh?
Eh.
Na wazazi wetu ni wale wale, minazi imekatika vilele kwa sasa, ukame ni mwingi, na ninaomba serikali pia ikaweze, hasa ministry ya agriculture national na hata za county ziweze kuja mashinani, waweze kuhesabu minazi ya hawa wakulima, wawe compensated, wawe compensated, kwa sababu hapo katika ule mnazi ndio ulikuwa unamletea livelihood.
Eh. Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Mm. Ehe.
Sasa hivi mnazi umekatika kilele, Nilikuwa napita pale Ribe, shamba moja karibu minazi 20, 14 imekatika, imebaki 6.
Sita.
Atapata nini?
Hakuna kitu hapo.
Sasa hawa wakulima waangaliwe, hasa wale ambao sasa huu ukame umewamalizia miti yao ya matunda, waangaliwe, wapate compensation, ili hata kama ile compensation amepata anaweza kufungua kioski, hata kama ni ya kuuza biskuti za watoto hapo mtaani na peremende, hiyo inaweza kukeep rolling ikamsaidia kwa mambo mengine.
Okay. Na upande mwingine, upande wa walemavu, unajua hii sehemu ya Mazera ama tuweke Rabai kwa jumla,
Kilifi County nzima.
Kilifi County nzima, lakini hata nakutuma before utupatie ile ya kwako, wakati utakuwa ukienda pale, iwe umechaguliwa iwe hujachaguliwa, kiongozi ni matendo mwanzo. Nenda upiganie sana hii Rabai, hata kama wataweka Mazera waeke wapi, lakini tupate a special school ya hawa watoto wetu. Unajua watoto wetu saa hii wanatoka huku wanapelekwa Likoni, wengine Port Reitz, wengine na huku. Kwa nini hapa tusiwe na special school, mama? Sasa sijui hao nao umewaweka kwa mpango upi kwako?
Ideally tunatakikana at least every sub county iwe na shule ya walemavu, kwa sababu mtoto mlemavu unapompeleka Kwale ama Likoni ama Port Reitz, hiyo itakuhitaji tikiti, si ndio?
Ni kweli, gharama kubwa.
Na mtoto yule mlemavu anahitaji at least every 2 weeks awe anatembelewa na mzazi, amwangalie maendeleo yake. Wakati mwingine walimu tumewapatia kazi nyingi. Sisi wazazi we are supposed to participate. Tusaidiane na walimu, tusaidiane na caregivers wa hawa watoto ili tuweze kuhakikisha kwamba hawa watoto wanaishi vizuri na wamepata haki zao za kimsingi.
Lakini hiyo ni ombi langu, nimekutuma. Hakikisha ukimwona gavana wetu ambaye ni Kingi, ambaye tunamtambua sana, umempatia hiyo hoja. Hiyo ya kwanza nimekutuma. Na hiyo yako utuletee baadaye tukishakuchagua, ama wakazi wa Kilifi wakikupatia nafasi. Tumeongelea wamama, tukaongelea vijana, tumesahau na wazee. Wazee umeweka mstari upi?
Ninapomsaidia mama kumwinua, nimekusaidia mzee.
Hujasaidia mimi mzee. Kwa boma tuko na wazee, utakuja upate mama alienda. Ninaposema alienda ni ile Nairobi ambayo hailetangi mkate, ama aliitwa na Mungu. Mzee alibakianga peke yake. Mzee hana watoto, ama ako na watoto wawili nao walimtoroka, hana uwezo na amezeeka. Au wazee wa kuzeeka umewaweka namna gani?
Wazee katika doketi yangu pia watu wazima hasa the aged, nitakuwa na mipangilio mizuri kwa ajili yao. Nitawatembelea kulingana na zile sub county. Kila sub county kwanza nitakuwa na ofisi na wasimamizi. Tutaweza kuwa identify. Ingawaje kuna hii pesa ya uzeeni, kuna wazee wengine ambao bado wamewachwa nyuma. Nihakikishe pia nao wako katika ule mpangilio. Mbali na hiyo, katika hii fund yangu nitahakikisha wale wazee ambao wanajiweza wameungana katika vikundi na wameweza kufungua miradi ya kimaendeleo, iwe ni ya ukulima, iwe ni ya kibiashara. Jambo lile ambalo kila siku huwa nalisema ni hili ya kwamba hapa Kilifi County ni lazima tutoke katika kuwa consumers. We have to be manufacturers. You know what? Inaniuma sana asubuhi mbichi saa 12 tunachukua pesa yetu tunapeleka Mombasa County kupitia mikate. Hapa Rabai Sub County for example, na Kaloleni kitambo kulikuwa na bakery na siku hizi sioni. Mikate inapita hapa na magari supply maduka from another county to our county.
Inatoka Mombasa.
Inatoka Mombasa. Sasa hawa wazee na kina mama na vijana, kwa nini tusiweze kuweka pamoja tukafungua bakeries zetu ili tuanze kwanza kukinga hii pesa ya asubuhi kutoka katika kaunti yetu? Jambo lingine ambalo nimeliona ni uniforms. Sisi tuna wamama ambao wanajua sana kushona na wanaweza kushona uniforms za mashule yetu.
Lakini tunachukua uniforms kutoka Mombasa, mpaka Mombasa Uniform ameleta ofisi yake Kilifi.
Aha.
Mombasa Uniforms.
Mombasa Uniform. Hata nadhani Mariakani nimeona moja.
Why can't we start our own? Hata nafikiri wako Mariakani. Kwa nini sisi wenyewe tusiweze kuweka watu wetu pamoja kama viongozi na tukawapa capital ya kuanzisha biashara na kuwaletea zile rolls za materials kulingana na yale mashule na uniform zetu zikaweze kushonwa hapo?
Okay.
Hiyo itakuwa ni kuweka rasilimali yetu ndani ya Kilifi. Yeah.
Hiyo ni wazo nzuri. Umesikia mama yale ameongelea.
Samaki vile vile.
Samaki.
Samaki wanavuliwa Kilifi County. Nilienda kuona watu wa Mombasa wamekuja na magari yenye na zile cooling systems. Wametoka Mombasa kuchukua samaki kule Gongoni, just before kunaitwa wapi pale?
Gongoni.
It is in Magarini.
Magharibi.
Na samaki wengine wanatoka Tana River County. Wanatoka huku kaunti zetu, zinaenda tena Mombasa. Ndio watu hapa Kilifi na Rabai na wapi waende tena wakanunue Mombasa warudishe huku. Kwa nini tusiwe na mpangilio? Wazee wakaweze kupewa grants za kununua haya magari ambayo yana cooling system, waende wenyewe kuchukua samaki kwa wavuvi na tuuziane wenyewe hapa hapa Kilifi County. Why should fish go to Mombasa? Halafu sisi tena tuende tukachukue kule.
Itakuwa gharama kubwa. Kwa nini tusilete hapa?
Ni gharama kubwa, na hiyo pesa ambayo inatoka inaenda huko Mombasa ibaki hapa hapa Kilifi County. Watu wa Mombasa waje wachukue kutoka kwa wachuuzi wetu ambao wako hapa katika Kilifi County.
Okay.
Yeah.
Ile ingine kabla sijamalizia, kuna wakati mmoja nimekuona kwa uwanja
Sports.
kwa michezo. Na upande wa michezo unatutambulisha namna gani?
Upande wa mchezo tunahitaji sana kuwashika mkono hawa vijana. Kwa upande wa kuwanunulia mipira, jazi za kuchezea na hasa kuweka viwanja in a proper order. Maana kama hii Rabai nzima, Kaloleni yote tunatumia viwanja vya shule. Nitakapochaguliwa nitahakikisha kwamba tume come up with a program ya kutengeneza proper stadiums katika kaunti yetu ya Kilifi.
Okay. Yeah, so mimi yangu ilikuwa ni hiyo. Labda una ombi unataka kutoa kwa wakazi wa Kilifi, ni wakati wako sasa.
Mkazi wa Kilifi County mpendwa, mimi kama Daktari Josephine Chizi Bebora nimekuwa daktari miaka mingi, lakini sasa nataka kuja kutibu maendeleo yetu katika kaunti yetu nzuri hii ya Kilifi. Ninakuomba ukaweze kunisaidia katika mchujo, maana niko katika chama cha PAA na tuko wamama kadhaa pale. Unisaidie katika mchujo nipite, na tarehe 9 mwezi wa 8 nitakapokuwa nimepita katika huu mchujo, kwa sababu ya kura yako unichague tena nikaweze kuwa mwakilishi wako. Utakaponichagua utakuwa umechagua maendeleo yako. Tutatibu magonjwa mengi ya kimaendeleo katika mitaa yetu. Asante.
Kabla hatujamaliza nilikuwa nimesahau na swali moja, lakini nasikia tayari umelijibu. Utakuwa umeamua kusimama na chama ipi na kiongozi wake ni nani?
Mimi nimeamua kusimama na chama cha PAA.
Ehe.
Chama cha PAA ni chama cha nyumbani, cha mzini.
Okay. Ehe.
Na kiongozi wake ni gavana wangu Amason Jeffah Kingi.
Ehe.
Nilipendezwa na vile Honorable Amason Jeffah Kingi alipoenda kwa NDC Nairobi ya Jubilee, na yeye pia akawa ameenda kuungana na viongozi wa vyama. Akiwa ameketi pale, aliweza kutoa hoja zake zilinifurahisha. Mbali na hivyo, alipokuja Rabai katika Opinion Leaders Meeting, nikawa bado nikali katika chama cha KANU na akani request niingie katika chama cha PAA.
Okay.
With the reference to what he talked in Nairobi, nikaona kweli kuna haja sisi kama wana Kilifi, wanasiasa, tumuunge mkono tuweze kuenua hiki chama cha PAA, maana ni chama cha nyumbani. Yeye anaposimama kama party leader pamoja na party leaders wengine, anakuwa katika same level na kina Charity Ngilu na kina Weta na kina Musalia. Kwa hivyo hoja zitakazojadiliwa za national level ataweza pia naye kuchangia na kuweza kutetea mambo ya maendeleo katika hili jimbo letu kubwa la Pwani na hasa pia gatuzi letu la Kilifi.
Mama, mi nataka ujitetee, maana hao saa hii tunatumia kusema most of the leaders saa hii wanakimbilia hizi vyama kubwa kubwa. Kama unavyojua saa hii yako katika chama cha Azimio.
Azimio, yes.
Sasa wengine walikuwa wako hizi vyama vidogo wanakimbia kuingia pale sababu ya ile political wave. Sasa sijui umeamua aje kuingia pale, ni hiyo wave imekuvutia ama ni madhumuni yako na lengo umeona pale unaweza saidia wananchi wa Kilifi ukiwa pale?
Kwangu mimi nimeona ule ukaribu wangu na Honorable Amason Jeffah Kingi, unlike nilivyokuwa naye Gideon Moi, nimeona huyu yuko accessible, tena chama ni cha nyumbani. Ninapokuwa hapa nyumbani, ninapojadili na mkubwa wangu wa chama, akiwa maeneo haya haya, tunaweza kupatana hata nikitaka kila wiki nitakuwa ninamuona party leader wangu na tunaweza kujadili mambo ya maendeleo ya wananchi wetu kwa urahisi.
Okay. Okay.
Naam.
Natumai ametueleza vizuri, na kulingana na venye nimemsikia ni mama ambaye anapenda maendeleo, na nilivyotangulia kusema pia anapenda amani. Nimesikia kwamba atakuza vipawa, ataleta maendeleo ya mabarabara, ataleta maendeleo ya mambo na hospitali, ataangalia vijana wetu walemavu, atawaangalia, makampuni zitainvestiwa katika kaunti yetu haswa ya Kilifi kwa wingi. Na mnavyosikia ni kwamba mikate tunayokula hata nimejua leo, mikate tunayokula mingi huwa yatoka kaunti ya Mombasa, wakati ambao Kilifi tunaweza invest kampuni ya mikate.
Mingi.
Kampuni ya mikate inahitaji kapitao kidogo na ukafungua. Ni vijana wetu waelimishwe jinsi ya kupika mikate, waletewe hizo vifaa za kupikia, na natumai ya kwamba wakifundishwa hata Superloaf mwenyewe atakuja kufungua kampuni hapa. Si lazima akafungua kwa mbali. Na ni kupitia kwa viongozi kama hawa, tukiwashika mkono, tuwasimamishe na tuwaombe. Na hiyo tarehe 9 mwezi wa 8 tuwapigie kura. Mimi ninaweza sema mama anatosha. Sijui wewe utasemaje. Yake ni kukuuzia sera. Sasa wewe kama mwananchi wa Kilifi ama mkazi wa Kilifi, ni wewe uchague. Umeona kiongozi? Hujaona kiongozi? Wewe ndio utajua. Ile ingine ningependa kuwaambia wakazi wa Kilifi, ile ingine ambayo ninaweza ambia wakazi wa Kilifi, unapokwenda kuchagua kiongozi, kuanzia president, ukuje governor, ukuje senator, ukuje women representative, ukuje MCA, au wote chagua kiongozi ambaye atakufaidi ama atakusaidia. Usiende kuchagua mtu sababu ya pesa zake ama sababu ya msisimuko. Aongea usisimuke useme ule mtu nimempenda, wache nimpigie kura. My friend, usitake kusuffer for other 10 years. Chagua kiongozi yule ambaye anafaa. Omba Mungu akusaidie, akufungue mawazo yako, uchague ule kiongozi unaona atakuendeleza maisha yako ya baadaye. Uchumi umeharibika, watu wamekosa amani. Tunataka amani idumu kupitia kwa viongozi kama hawa. Na hata tulikuwa tumesahau kuongelea amani.
Nitakukumbusha.
Hebu iseme, utatusaidia vipi kuhusu amani, mami?
Mimi mwenyewe ni amani. Nimepitia training katika National Council of NGOs Nairobi kuhusu amani. Na katika ile training tuliambiwa tusiseme sisi ni peace ambassadors. Tuseme sisi ndio amani. Kwa hivyo mimi nikiwa amani, ninapotembea nasambaza amani. Kwa hivyo ninalo kuomba wewe kijana hasa, maana sisemi nawaonea vijana, hakuna watu wazima wanaenda kuleta vurugu katika mikutano ya siasa. Sana sana huwa ni vijana. Kijana wewe uliye hapo ambao unaniona, unanitazama, tafadhali dumisha amani. Wewe mwenyewe kuwa amani. Ukiwa amani utakuwa salama. Ni hayo.
Mama amesema sisi kama vijana tusitumike kuzua furugu kwenye mikutano ya kisiasa.
Vurugu.
Wengine wanakuja kututumia sisi, tukienda kupigwa matiaga skulu wanafunga vioo, wanatuachia sisi na machozi. Kwa hivyo vijana wenzangu, Jamani, tukue wapenda amani. Nchi ya Kenya ni nchi ambayo inapenda amani na ni nchi ambayo inasimamishwa na kitu kinaitwa demokrasi. Chagua yule kiongozi ambaye unaona atakufaidi na yule ambaye atakusaidia. Mama, ninaona huko na wageni.
Yes.
Kama nilivyosema, huku kwako ni kama tuko free. Sijui hawa ni kina nani, labda ututambulishe.
Hawa ni viongozi ambao huwa tunashirikiana, watajiintroduce, lakini kuna Mr.
Aha.
Emmanuel Baraka na Mr.
Aha.
Simon Kabi na kuna Mr.
Aha.
Kalongo, namuona anapiga simu pale kando chini ya mnazi.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo hawa ni wageni wangu, kama unavyoona ameshika diary.
Mhm. Aha.
Tuko katika hali ya kupangilia mambo ili tuweze kujua mikakati gani tutaendea kabla mchujo.
Ehe. Mm. Na labda nizungumze na wao kidogo, tukianza na wewe mzee.
Ni
Labda utuambie majina yako na utuambie wewe ni mkazi wa wapi, hii Kilifi ni kubwa, na utuambie haswa lengo yako kubwa ya siku ya kufika hapa siku ya leo ni nini? Ya, ongea na watu.
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Baraka ama almaarufu Mungu pamoja nasi wa Baraka.
Mhm. Mhm.
Mimi ni mkaazi wa Rabai Kisurutini, ninapiga kura katika kituo cha Mwele Nursery School.
Mhm. Mhm.
Nimekuja hapa madhumuni ya kwamba tuweze kumsaidia mama kwa ajili ya uongozi ambao tulimuona ako nao na ari ya kuweza kutaka kuongoza hili jimbo la Kilifi kuwa mwakilishi wa wakina mama ama mjumbe wetu wa kaunti wa wakina mama.
Mhm. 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 Okay.
Tumekuja kwa sababu mama kwanza anatoka Rabai Sub County.
Mhm.
Pili, tumekosa uongozi bora tangu tuanzishiwe hichi kiti cha wakina mama.
Mhm. Mhm.
Tunapata viongozi na viongozi tunapowachagua wanaishia huko Nairobi, na hata ile pesa ambayo ameizungumza mama haijawahi kuonekana ndani ya Rabai Sub County.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndiposa azimio la mama la kuweza kuweka ofisi katika kila sub county ni jambo ambalo huduma itakuwa inaenda kwa mwananchi direct, na huduma zile ndio maana ya ugatuzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndipo tukasema ya kwamba mama tosha 2022 ndani ya chama cha PAA.
Okay. Okay.
Asanteni sana.
Asante sana mzee. Ya, mzee, umechelewa. Lakini afadhali kuchelewa kuliko kutokufika.
alikuwa piga simu, amekuwa hapa.
Ni kweli ndugu.
Ehe. Sasa ni utuambie majina yako. Mimi nimekuja nimewakuta nyinyi wageni wa mama. Utuambie ni nani haswa ama wewe ni wa hapa na umekuja kufanya nini?
Mimi kwa majina naitwa Boniface Kalongo.
Ehe.
Mimi nimekuwa kansela Ruruma.
Ehe.
Vile vile mimi ni mwenyekiti wa mama ambaye kwa sasa najua kwa imani ya Mwenyezi Mungu mama atakuwa kiongozi wetu, na tunashukuru sana vile Bwana Kingi juzi alivyofanya kumuita mama kumrudisha chama cha nyumbani.
Mhm. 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 Mm. Okay.
Ninampa pongezi gavana wetu Kingi, na pale alipo pia Mungu amweke na aweze kuendelea na moyo huo huo wa kutambua hii Rabai.
Mhm. Mm. Mhm.
Hatuna shaka naye huyu mama, tuko pamoja na kwa uwezo wa Mungu tutamsaidia.
Mm. Okay.
Mimi sina la zaidi.
Okay. Labda tukuje kwa huyu mzee mwingine naye asije akabaki nyuma, atuambie majina na haswa atuelezee kiini chake kwa hapa siku ya leo.
Kwa majina mimi naitwa Simon Kabi, ni mwenyeji wa hapa Maziwa na ni kati ya wanakamati wa mama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mshike swala na toeni zaka na mpwekesheni Mwenyezi Mungu mtendo mwema.
Mimi nimekuwa mwanakamati wa mama miaka mingi, kwa sababu mama ni mama ambaye ni mkakamavu, anapenda maendeleo,
Na kheri yoyote inayoitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu.
Mhm.
ni mtu wa kusimama na watu, nimemwona kusaidia watu.
Mhm. Mhm.
Sasa tukaona huyu akienda huko mbele atazidi kusaidia watu wake.
Mhm. Ehe.
Kwa hivyo wakati mwingi sana tunajaribu kuomba kusudi apate ile nafasi na tupeleke mbele.
Mhm. Mhm. Okay. Ni sawa. Mi nasema au wote, hata mama mwenyewe, hakuna mmoja nilikuwa nimemwambia kwamba nitakuja, hakuna mmoja nilikuwa nimepatia ripoti ya kuwa siku ya leo nitakuwa huku, lakini Mungu ndo aliyeyapanga. So nimefurahi sana kuwakuta na nikakuta familia ambayo iko na umoja na nikakuta watu ambayo wana upendo.
Ukiona familia kama hii, wageni kama hao wanaingia ingia, na mnajua wakati kama huu wa siasa ni wakati ambaye huwa ni wakati wa kuongofya ama ukipenda kuongopa. Sasa viongozi wengi wao ni wajifungie ndani, ukija una make appointment, lakini kwa mama nimekuta hakuna appointment. Hata nilikuwa natarajia nikifika pale mlangoni nizuiwe lakini nimeweza kuingia, nimekuta kina Kalongo na huyu mwingine na huyu mwingine. So mimi nimeshukuru sana kuwakuta. Ile ingine nikimalizia, wakazi wa Kilifi, mimi nawalilia tena, ukienda pale kwa debe usichague chama, chagua kiongozi ambaye atakusaidia maisha yako ya kesho. Iangalie kesho yako. Na mama pia mimi nitakulilia kama huyo unamuita venye utamuita, ni sanaa sijui whatever ama artist. Kama unavyoona, mimi sio mtu wa kutumia simu kuchukua vitu kama hizi. Kuna zile vifaa huwa zinahitajika kufanya hii kazi. Ukipata hii kiti, kamera ni shilingi 3,000. Kama microphone ni kitu kidogo. Kama tutaweza kupata tufanye kazi mzuri, itusaidie kulea hizi vipaji vyetu, utakuwa sana umetusaidia. Kwa hivyo mama, sisi tutakushika mkono, mimi nikiwa mmoja wapo, kura yangu utapigia mama ni pale. Yako utapigia nani? Hehe, situambie, lakini mpigia mama kura. Ile ingine mkuwe mko pale mnangojea ngojea, nitakuwa nikiwaletea wanasiasa mbalimbali wakuja wauzie sera zenu kupitia kwa hiyo channel yangu. Siku njema.